Mwingine ni Caleb.
So there are two people, Joshua and Caleb.
Kulikuwa na watu wawili, Yoshua na Caleb.
Joshua and Caleb.
Yoshua na Caleb
They are the only people
walikuwa ni watu pekee ambao walikuwa hawajaogopa.
who were not scared. Only two people.
Watu wawili pekee, watu wawili pekee.
Only two people. I am saying, among all the preachers, there are only few preachers who are not scared.
Nasema katika wahubiri wote kuna wahubiri wachache sana ambao hawaogopi, ambao bado wanahubiri neno la Mungu aliye hai,
They are still preaching the word of the living God. We are declaring victory in Christ, in Jesus Christ.
ambao wanatangaza ushindi katika Kristo, katika Yesu Kristo.
And one of them, one of them is standing here.
Na mmoja wapo ndiye anayesimama hapo.
Now listen and understand.
Sikiliza na uelewe, ni muda wa kuweza kuhubiri ushindi, sio muda wa kuwa na woga.
It is time to preach victory. It is not time for fear. This is the time.
Huu ni muda, huu ni muda wa ushindi, huu ni muda wa kusimama katika imani.
This is the time of victory. This is the time of standing in your faith. Now Joshua and Caleb spoke to people, spoke to people, and they said, it is true the country is beautiful.
Sasa Yoshua na Caleb wakaongea na watu, wakaongea na watu na wakasema, ni kweli kwamba nchi ni nzuri,
It is also true that the fruits there are so nice.
na ni kweli kwamba matunda ya kule ni mazuri sana.
It is true.
Ni kweli.
It is also true that those people are so big.
Ni kweli pia kwamba watu wa kule ni watu wakubwa sana, lakini vyakula vyetu lazima tuwale, lazima tuwale.
But we shall consume them. We shall consume them. And this is what they said.
Na hivi ndivyo alivyosema,
If God be with us, who can be against us?
kama Mungu akiwa nasi, ni nani ambaye atakuwa?
If God be with us, who can be against us?
Kama Mungu akiwa nasi, ni nani atakayeweza kupingana nasi?
Now I say to you, this day, it is true that Corona is dangerous.
Sasa nasema nawe katika siku ya leo, ni kweli kwamba korona ni hatari sana.
It is true.
Ni kweli, ni kweli.
It is true. Why?
Kwa nini?
Many people have died.
Kwa sababu watu wengi wamekufa.
But I'm telling you, when the Lord is with us, we shall not fear.
Lakini nakwambia kwamba Mungu atakuwa pamoja nasi, hatuwezi kuogopa, hatuwezi kuogopa, hatuwezi kuogopa.
We shall not fear. We shall not fear. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Now, Joshua and Caleb said, God is with us.
Sasa Yoshua na Caleb wakasema, Mungu yuko nasi,
We cannot fear.
hatuwezi tukaogopa.
We shall go back to the land to fight, and we shall win.
Tutaenda kule katika ile nchi kupigana na lazima tutashinda.
Why?
Kwa nini?
They were not alone.
Kwa sababu hatupo peke yetu, kwa sababu hawakuwa peke yao, kwa sababu hawakuwa peke yao.
They were not alone. They were not alone. Now I speak to you, don't go alone.
Na nakwambia sasa, usiende peke yako, usiende peke yako, nenda na Yesu Kristo kila asubuhi, kila asubuhi chukua sanitizer yako,
Don't go alone. Go with Jesus. Every morning, every morning, take a sanitizer. It is called the blood of Jesus.
inaitwa damu ya Yesu.
Every morning, every morning, take your spiritual sanitizer, the blood of Jesus, and apply the whole body.
Kila asubuhi, kila asubuhi chukua sanitizer yako ya kiroho, chukua damu ya Yesu Kristo na ujimwagie mwili wote, jifunike nayo yote, alafu nenda ukiwa na imani, nenda katika imani.
Apply the whole body. And then walk in faith. In faith. I'm telling you, if soap can destroy the virus,
Nakwambia kama sabuni inaweza kuharibu virus, sawa?
what about the blood of Jesus?
Je, vipi kuhusu damu ya Yesu Kristo?
I'm going to tell you today 5 functions
Na nakwambia leo kazi tano za damu ya Yesu Kristo.
of the blood of Jesus. When you trust in the Lord, don't fear.
Unapomwamini Mungu hautakiwi kuwa na woga.
Many things will happen, but don't fear.
Vitu vingi vitatokea, lakini hutakiwi kuwa na woga, wala usiangalie nyuma.
Don't even look back. No.
Hapana, mwangalie Mungu pekee, mwangalie Mungu pekee, kwa sababu Biblia inasema katika kitabu cha Luka
Look to the Lord. Look to the Lord. Because the Bible says in the book of Luke that when many problem comes,
kwamba shida nyingi zinapokuja,
rise up your head.
nyosha kichwa chako juu, nyosha kichwa chako juu, kwa sababu muda
Rise up your head. For the time of redemption has come.
wa kuokolewa umefika.
Glory to God. Glory to God.
Bwana Yesu asifiwe.
Now, when Joshua and Caleb said, we will win,
Sasa pale ambapo Joshua na Caleb waliposema kwamba watashinda,
people didn't believe.
watu hawakuamini.
Today, we preachers who believe in the Lord Jesus are telling the world, repent, repent, turn back to the Lord.
Leo sisi wahubiri ambao tunamwamini Yesu Kristo tunaiambia dunia, mtubu, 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 mrudieni Bwana.
The world is saying, no, go in your bedroom and hide there.
Dunia inasema hapana, nenda chumbani kwako na ukajifungie humo.
I have seen the bishops, they are quoting
Nimeona maaskofu wakiwa wanarejea katika Biblia nabii Isaya
Prophet Isaiah chapter 26.
sura ya 26, wanasema kwamba Biblia inasema nenda katika nyumba yako na ukajifiche huko mpaka ambapo janga hilo litakapoondoka.
They are saying that the Lord said, go in your house and hide there until when the disaster has passed. I am here to say they are very wrong.
Niko hapa kukuambia kwamba wanakosea, hawako sahihi kabisa.
They are very wrong.
Sema
When the Lord said, come and hide,
Bwana aliposema njoo ujifiche,
He did not mean your bedroom or your sitting room.
hakumaanisha kwamba chumba chako au sebule yako.
No, the Lord meant
Hapana, Bwana alimaanisha
Psalms 91,
Zaburi ya 91 inaposema
where it says, those that dwell in the house of the Most High God shall be safe.
kwamba wale watakaojificha katika nyumba ya Bwana aliye juu lazima wataokoka.
It is the house of the Lord that is safe.
Ni nyumba ya Bwana ambayo inaokoa.
Now, when Joshua and Caleb gave a word of hope,
Sasa pale ambapo Joshua na Caleb walipotoa neno la matumaini, watu hawakuamini,
people didn't believe. They believed in going back.
wakaamini katika kurudi Misri.
Now,
Sasa
God became angry
Mungu akakasirika
because people don't trust him anymore.
kwa sababu watu
He became angry.
hawakumwamini tena, akakasirika.
Now, God is very angry.
Sasa Mungu amekasirika, amekasirika.
He's very angry. Why?
Kwa nini?
Because the people don't trust in him anymore.
Kwa sababu watu hawamwamini tena.
He's very angry.
Amekasirika sana, amekasirika sana, amekasirika sana.
Very angry. Very angry. God's expectation
Matarajio yake yalikuwa
was people will repent and turn back to him.
watu wangetubu na kumrudia yeye, lakini badala yake wanajificha katika vyumba vyao, katika vyumba vyao.
But instead of that, they are hiding in their own rooms. In their own rooms. When I was praying,
Nilipokuwa ninaomba,
God showed me a vision.
Mungu alinionyesha maono, na katika maono hayo
In this vision, it was very strange.
yalikuwa ni ya kustaajabisha sana.
I saw darkness covering the world.
Niliona giza likitanda juu ya dunia, wala sikuweza kuona
I couldn't see even 100 meters.
hata mita 100.
But where I was, it was glorious light.
Lakini pale ambapo nilikuwepo kulikuwa na mwanga mkali sana.
The Bible says the light came to the world
Biblia inasema mwanga ulikuja kwenye dunia
in the darkness,
katika giza,
but the darkness did not comprehend.
lakini giza lilishindwa kustahimili.
This is to say, people will run from the darkness to the light.
Hii ni kusema kwamba watu watakimbia kutoka katika giza kuja katika mwanga.
Do you know why?
Unajua kwa nini?
There is no hope.
Hakuna tumaini, hakuna tumaini katika giza,
There is no hope in the darkness. There is no hope in the darkness.
hakuna tumaini katika giza, lakini kuna tumaini katika mwanga, kuna tumaini katika mwanga.
But there is hope in the light. There is hope in the light. Now when Israel did not believe God, God says in the book of Numbers,
Sasa pale ambapo Israeli hawakumwamini Mungu, Mungu akasema katika kitabu cha Hesabu sura ya 14 mstari wa 11.
chapter 14, verse 11. I want to read with you.
Nataka nisome nawe.
Now turn to Numbers 14:11.
Nenda katika Hesabu sura ya 14 mstari wa 11.
We are going to read.
Tunaenda kusoma.
Then the Lord said to Moses,
Bwana akamuuliza Musa,
how long will these people reject me?
je, watu hawa watanidharau hata lini?
How long will these people reject me?
Je, watu hawa watanidharau hata lini?
Now this is what the Lord is saying now.
Hichi ndicho ambacho Bwana anasema sasa.
This is what the Lord is saying now.
Hiki ndicho Bwana anachosema sasa.
He's saying, I have so many people who are called Christian.
Anasema, nina watu wengi ambao wanaitwa Wakristo,
They have religions.
ambao wana dini,
But I don't care about their religions.
lakini sijali kuhusu dini zao.
I care their relationship with me.
Ninachojali ni uhusiano wao na mimi,
Their relationship with me.
uhusiano wao na mimi.
So God says, don't they know that I can save them?
Kwa hiyo Bwana anasema hawajui kwamba nina uwezo wa kuokoa.
Don't they know they have turned away from me?
Hawajui kwamba wametoka mbele ya uso wangu.
Don't they know that I can save them?
Hawajui kwamba nina uwezo wa kuwaokoa.
So God is asking again in verse 11, how long will these people reject me?
Kwa hiyo Bwana anauliza tena katika mstari wa 11, je, watu hawa watanidharau hata lini?
How long?
Kwa muda gani?
Now, how long?
Sasa kwa kipindi gani?
How many years?
Je, ni miaka mingapi?
5 years?
Miaka 5, miaka 10, 20, 30?
10 years? 20 years? 30 years? God is asking, how many years will you reject me?
Mungu anauliza miaka mingapi? Miaka mingapi mtanidharau kwa miaka mingapi?
This is the question to the world.
Hili ndio swali kwa ulimwengu.
Now look at the next part of the verse.
Sasa tuangalie upande mwingine wa
And how long will they not believe in me?
wasiniamini hata lini?
How long will they not believe in me?
Wasiniamini hata lini?
How long?
Kwa muda gani?
The Lord is asking.
Bwana anauliza.
I saw letters from the bishop
Nimeona barua mbalimbali kutoka kwa maaskofu wakifunga makanisa.
closing the church. My question is, do they still trust in God?
Swali langu ni kwamba, je, bado wanamwamini Mungu?
Is their God dead or alive?
Mungu wao amekufa au yu hai?
God is asking again,
Mungu anauliza tena,
how long will they not trust in me?
ni kwa muda gani wataendelea kutoniamini?
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Now I have told you the question that God is asking.
Sasa nimekuambia swali ambalo Bwana anauliza,
Two questions God is asking.
maswali mawili ambayo Bwana anauliza.
The first question, how long will these people reject me?
Swali la kwanza, je, watu hawa watanidharau hata lini?
The second question, how long will they not believe in me?
Swali la pili, wasiniamini hata lini?
Two questions.
Hayo maswali mawili kila mtu lazima hayajibu hayo maswali,
Every person must answer those questions. Now, because the human beings are becoming very rude,
kwa sababu binadamu wanaendelea kuwa na kiburi,
they are not trusting the Lord.
hawamwamini Mungu.
The anger of the Lord will increase and increase and increase.
Hasira ya Bwana itaendelea kuongezeka na kuongezeka na kuongezeka,
Will increase and increase and increase.
itaongezeka na kuongezeka na kuongezeka.
There shall come a time, even in your house,
Itafika muda hata katika nyumba yako hakutokuwa na usalama tena, hakutokuwa na usalama tena.
there will be no safety. No safety. And people of God, be ready.
Na watu wa Bwana, mjiandae, mjiandae, hakikisheni
Be ready. Make sure your relationship with God
uhusiano wako wewe na Bwana ni mzuri.
is good. Make sure your relationship with God is good.
Hakikisha uhusiano wako wewe na Bwana ni mzuri.
Make sure.
Hakikisha
If it is good, do not fear.
kama ni mzuri, usiogope, usiogope.
Do not fear. If it is bad, you are in trouble.
Kama ni mbaya, upo katika matatizo.
Now today, my main message was trust in the Lord.
Sasa leo ujumbe wangu mkuu ni kumwamini katika Bwana.
Don't put your faith anywhere else
Usiweke imani yako sehemu nyingine yoyote isipokuwa kwa Bwana, Sio sehemu nyingine yoyote isipokuwa kwa Bwana,
except in the Lord. Not anywhere else. except in the Lord. Except in the Lord God.
isipokuwa kwa Bwana Mungu wako.
There is safety in the Lord.
Kuna usalama katika Bwana,
There is peace in the Lord.
kuna amani katika Bwana.
Many people have asked me, tell us,
Kuna watu wengi wameniuliza, tuambie
where do you
unapata wapi?
get all this confidence that you have?
Unapata wapi huu ujasiri ulionao?
And they say, where?
Na wanauliza wapi?
And this is my answer.
Na hili ndio jibu langu,
I have the Lord with me.
nina Mungu katika mimi,
I will not be scared.
wala sitoogopa,
I will not be scared.
wala sitoogopa.
Now, if you have God like me,
Sasa kama ukiwa na Mungu kama mimi, hutakiwi kuwa na woga, hutakiwi kuwa na woga.
don't be scared. Don't be scared. Your sanitizer is the blood of Jesus.
Sanitizer yako wewe ni damu ya Yesu Kristo, ni damu ya Yesu Kristo.
Is the blood of Jesus. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Listen to me.
Nisikize kwa makini.
The Bible says that the Bible says this, eh?
Biblia inasema kwamba
We died together with Jesus.
tulikufa pamoja na Yesu,
We resurrected with him.
tukafufuka naye,
We are seated in heavenly places.
tumekaa naye katika sehemu za juu,
We are seated in heavenly places.
tumekaa naye katika sehemu za juu.
Now listen to me.
Sasa sikiliza,
In physical body,
katika mwili huu wa nyama nipo hapa,
I am here. In spiritual realm, I am seated in heavenly places.
katika kiroho zaidi nipo katika mahali pa juu, nipo katika mahali pa juu.
I am seated in heavenly places. Now, in heavenly places, where I am seated is where the blood of Jesus is.
Sasa katika sehemu hizo za juu, huko ambapo nilipo ndipo ambapo damu ya Yesu Kristo ilipo.
Now what I do, I go in spirit, I go in spirit, I reach out, I take the blood of Jesus, I apply it myself.
Sasa ninachofanya, ninaingia katika roho, ninaingia katika roho, ninaenda huko, ninachukua damu ya Yesu, ninajimwagia mimi mwenyewe.
Hallelujah.
Haleluya!
Do you understand?
Unaelewa sasa?
Listen, there's a big difference if I say by the blood of Jesus, and if many of you
Sikiliza, kuna utofauti mkubwa kama nikisema kwa damu ya Yesu Kristo, na kama nyinyi wote mkasema hivyo hivyo.
say the same. If you say the blood of Jesus in a physical,
Kama mkisema kwa damu ya Yesu katika hali halisi haifanyi kazi yoyote.
it doesn't work. In a physical body,
Katika mwili wa nyama huu haifanyi kazi yoyote.
it doesn't work. For the blood of Jesus to work, you have to go in spirit and then reach out, take the blood of Jesus and then apply.
Kwa hiyo ili damu ya Yesu Kristo iweze kufanya kazi, lazima uingie katika roho, ufike mpaka kule, uichukue hiyo damu ya Yesu Kristo, alafu ndio uitumie sasa.
Hallelujah.
Haleluya!
That's why many people can say the blood of Jesus and nothing happens, including many of you.
Ndiyo maana watu wengi wanaweza kusema kwa damu ya Yesu, alafu hakuna kitu ambacho kinatokea. Hata wengi wenu pia
You can say the blood of Jesus and nothing happens.
mnaweza kusema kwa damu ya Yesu, alafu hamna kitu ambacho kinatokea.
When I hold the hand of that person and say the same words by the blood of Jesus, you see demons coming out.
Lakini nikishika mkono huyo mtu na nikasema maneno hayo hayo kwa damu ya Yesu Kristo, unaona mashetani yanatoka.
Why?
Kwa nini?
I have to be in spirit to apply the blood of Jesus.
Lazima niwe katika kiroho niweze kutumia damu ya Yesu Kristo.
Hallelujah.
Haleluya!
So, the blood of Jesus is stored in the heavenly places.
Kwa hiyo damu ya Yesu Kristo imehifadhiwa katika mahali pa juu,
Is in spirit.
ipo katika kiroho.
Now, for you to take it, you must be in spirit also.
Sasa ili wewe uweze kuichukua, lazima uingie kiroho zaidi.
Hallelujah.
Haleluya!
Tell your neighbor, do you understand?
Muulize jirani yako, umeelewa?
The blood of Jesus is not here.
Damu ya Yesu Kristo haipo hapa,
It is stored in heavenly places.
imehifadhiwa mahali pa juu,
It only comes on need.
inakuja tu pale ambapo inahitajika.
You need to be in the same frequency in spirit to apply the blood of Jesus.
Lazima uwe katika uhusiano huo huo na wewe katika kiroho, ili uweze kuitumia damu ya Yesu Kristo.
When you are in spirit and apply the blood of Jesus, it works.
Unapokuwa katika kiroho na ukaitumia damu ya Yesu Kristo, lazima ifanye kazi.
If you are in physical body, it does not work.
Kama uko katika mwili wa nyama, haitofanya kazi.
Do you understand?
Mnanielewa?
Now listen, every morning in your prayer, in spirit, take the blood of Jesus and apply the blood of Jesus.
Sasa sikiliza, kila asubuhi katika maombi yako ya kiroho, chukua damu ya Yesu Kristo Uitumie damu ya Yesu Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Don't go in the shop to buy the blood of Jesus.
Usiende dukani ukanunua damu ya Yesu Kristo.
I have seen some preachers,
Nimeona watu, baadhi ya wahubiri
they go in the shop,
wanaenda katika maduka
they buy something, I don't know what the name, some drinks, like damu ya mzee.
wanachukua vitu kama mvinyo,
So they buy a reddish kind of liquid and they mix with the water and they say, this is the blood of Jesus.
wananunua vitu vya wanachanganya na maji, wanasema kwamba hii ni damu ya Yesu Kristo.
And listen to me, those are liars.
Nisikilize, hao ni waongo.
The blood of Jesus is stored in heavenly places.
Damu ya Yesu imehifadhiwa mahali pa juu, imehifadhiwa mahali pa juu.
Is stored in heavenly places. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Now I want to go to speak about the functions of the blood of Jesus.
Sasa nataka niende kuongelea kazi za damu ya Yesu Kristo, na leo tuenda kuitumia damu ya Yesu Kristo.
And today we are going to apply the blood of Jesus. Hallelujah.
Haleluya.
Take your Bible, go to the book of Job.
Chukua Biblia yako, nenda katika kitabu cha Ayubu,
We are going to read there.
tuenda kusoma huko.
We are going to read in chapter 1,
Tuenda kusoma katika sura ya kwanza kitabu cha Ayubu.
the book of Job. Very quickly,
Haraka haraka
we are going to read verse 1 up all the way to verse 10.
tuenda kusoma sura ya kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 10.
But the main verse
Lakini
that we shall stand for
mistari ambayo tutaisimamia
are verse 5 and 10.
ni mstari wa 5 na mstari wa 10.
Verse 5 and 10.
Mstari wa 5 na mstari wa 10.
Now, the book of Job, chapter 1,
Kitabu cha Ayubu sura ya kwanza.
I'm going to read from verse 1 to verse 4.
Tena kusoma kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 4.
And we'll put a stop at verse 5.
Na tutasimama katika mstari wa 5.
We will read very careful.
Tutasoma kwa umakini mkubwa.
And then we'll go to verse 10.
Alafu tutaenda katika mstari wa 10.
So verse 1, the Bible says, there was a man in the land of Uz whose name was Job, and that man was blameless and upright, and one who feared God and shunned evil. And 7 sons and 3 daughters were born to him. And also his possession were 700 sheep, 3,000 camels, 500 yoke of oxen, 500 males of donkeys, and very large household, so that this man was greatest of all people of the earth. Please read that part in Kiswahili.
Basi hivi mtu huyo alikuwa ni mkuu sana kuliko watu wote wa upande wa mashariki.
So this man was the greatest of all people. But now verse 5, Job gives offering. I want to read verse 5 in Kiswahili. Read please.
Basi ilikuwa hapo hizo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu hutuma kwao akawatakasa. Kisha akaamka asubuhi na mapema na kusogeza sadaka za kuteketezwa kama hesabu yao wote ilivyokuwa. Kwani Ayubu alisema, yumkini kwamba hawa wanangu wamefanya dhambi na kumkufuru Mungu mioyoni mwao. Hivyo ndivyo alivyofanya Ayubu siku zote.
Right. So now in verse 5, we see Job giving offering of the blood.
Tunaona katika mstari wa 5 kwamba Ayubu anatoa sadaka kwa ajili ya wanawe,
Giving offering of the blood.
sadaka ya damu.
Now remember, in the Old Testament,
Sasa kumbuka, katika Agano la Kale
the offering was the blood of animals.
damu za wanyama.
In New Testament,
Katika Agano Jipya
we don't offer the blood of animals anymore.
hatutoi damu za wanyama tena.
Do you know why?
Unajua kwa nini?
We have the blood of Jesus.
Kwa sababu tuna damu ya Yesu Kristo.
The blood of Jesus that was shed for you and I.
Damu ya Yesu Kristo ambayo ilimwagika kwa ajili yangu mimi na wewe.
Because of that, we don't give blood sacrifice anymore.
Kwa sababu hiyo hatoi sadaka za damu tena.
But I want you to see what did the blood of animals do.
Lakini nataka uone kile kitu ambacho damu ya wanyama ilifanya
So we can compare
ili tuweze kulinganisha
if the blood of animals
kwamba kama damu ya wanyama
was able to do all those, how much more can the blood of Jesus do?
iliweza kufanya hivyo vitu vyote, je, ni kwa mara ngapi damu ya Yesu inaweza kufanya hivyo zaidi?
Hallelujah.
Haleluya.
Now, we have seen in verse 5,
Sasa tumeona katika mstari wa 5
Job giving offering
Ayubu akiwa anatoa sadaka ya damu ya wanyama.
of the blood of animals. Now, verse 8,
Sasa mstari wa 8
I want you to see the conversation
nataka uone mazungumzo
between God and Satan and devil.
kati ya Bwana na Shetani.
As you read that verse,
Kadri utakapokuwa unasoma mstari huo utaweza kuona vitu hivyo.
you will see the following. God asks the devil
Bwana anamuuliza Shetani
whether he has seen Job,
kama ameweza kumwangalia mtumishi wake Ayubu, mtu ambaye ni mkamilifu,
the upright man, the rich person
mtu ambaye ni tajiri sana,
who doesn't do evil.
ambaye hafanyi maovu.
Now in verse 9, in this part, we learn something, that the blood of animals
Sasa katika mstari wa 9 kufanya, katika sehemu hii tunajifunza kitu kimoja, kwamba damu ya wanyama
that was given by Job was able to protect,
ambayo iliweza kutolewa na Ayubu iliweza kuwalinda, iliweza kulinda.
was able to protect. In verse 10, the devil says, you have made a hedge around him.
Katika mstari wa 10 Shetani anasema, wewe hukumzingira kwa ukingo pande zote?
You have made a hedge around him.
Wewe hukumzingira kwa ukingo pande zote?
But remember, Job offered animal blood.
Lakini kumbuka, Ayubu alitoa damu ya wanyama tu.
Now, the devil tells us,
Sasa Shetani anatuambia
because Job offered animal blood,
kwa sababu Ayubu aliweza kutoa damu ya wanyama,
he was protected.
alikuwa amezingirwa, alikuwa amelindwa, alikuwa amelindwa.
He was protected. He was protected. Why?
Kwa nini?
Because he offered animal blood.
Kwa sababu alitoa damu ya wanyama.
Hallelujah.
Haleluya.
Because now we use the blood of Jesus, it means that when we apply the blood of Jesus,
Sasa kwa sababu sisi tunatumia damu ya Yesu Kristo, inamaanisha kwamba tunapotumia damu ya Yesu Kristo
it is going to build a hedge, a very strong one,
inaweza kujenga ukingo, ukingo imara,
very strong one than the one of Job.
ukingo imara sana kuliko ule wa Ayubu, kuliko ule wa Ayubu.
Than the one of Job. What we see here, the devil is complaining.
Kitu ambacho tunakiona hapa kwamba shetani
He's complaining that they can't touch Job because he built a hedge around him.
analalamika kwamba siwezi kumshika Ayubu kwa sababu ushajenga ukingo.
Hallelujah.
Haleluya.
But that was the blood of animals.
Lakini hiyo ilikuwa ni damu ya wanyama tu.
Today, we have the blood of Jesus.
Leo hii tuna damu ya Yesu Kristo.
Today, we have the blood of Jesus.
Leo tuna damu ya Yesu Kristo.
When we apply the blood of Jesus, it's going to build a hedge.
Tunapotumia damu ya Yesu Kristo inaweza kujenga ukingo imara.
It is going to build a hedge.
Inaenda kujenga ukingo,
A very strong hedge.
ukingo imara,
A very strong hedge.
ukingo imara sana.
Hallelujah.
Haleluya.
Look.